MCL Digital.
Tunazo taarifa za matukio manne. Tukio la kwanza linahusiana na wizi wa gari ya kampuni ya Nyanza Road Works ambalo lilitokea hivi karibuni tarehe 12 mwezi huu wa 11. Gari lililoibwa kwenye tarehe hiyo ilikuwa ni gari aina ya Land Cruiser rangi nyeupe yenye namba za usajili namba T 453 CRR. Tukio hili lilitokea kwenye jengo la ofisi za karakana hii, na baada ya kutokea kwa njama za wezi waliopo mjini Arusha, lakini wezi wengine walisafiri kuja mjini Mwanza wakafanikiwa kuliiba gari hili. Kwa kutumia vitengo vyetu vya kisayansi ya uchunguzi vya Jeshi la Polisi, tulifuatilia kwa makini sana wahusika hawa ambao wote kwa ujumla walifika idadi ya watu 8 na kufanikiwa kuwakamata maeneo ya Njiro jijini Arusha. Na baada ya kuwahoji tulifanikiwa pia kulipata gari hili ambalo liliibwa hivi karibuni, kwa maana ya tarehe ya wiki, ndani ya tarehe katika wiki hii tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye alikutwa akiwa na sare za jeshi la wananchi akiwa amezivaa. Mtuhumiwa huyu anahojiwa kwa kina ili tuweze kujua kwamba sare hizi amezipata wapi na alipokuwa amezivaa alikuwa anataka kufanya nini, kwa sababu tunazo taarifa mbalimbali za baadhi wananchi ambao wanafanyiwa vitendo vya wizi na wanazihusisha taasisi zetu za majeshi kuhusika katika vitendo hivyo wakati sio askari wa majeshi haya. Tumewakamata pia wanaume 13 na wanawake 18 ambao wanafanya vitendo vya kimalaya pale maeneo ya Villa. Hiki ni kinyume cha sheria na kimsingi haikubaliki katika mila na desturi za Kiafrika kufanya vitendo vile. Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza halitakubali kuona utamaduni wa nchi hii unaathiriwa na baadhi ya watu ambao wanafanya vitendo ambavyo ni makosa ya kijinai, na watu hawa tutawafikisha mahakamani. Kama mnavyofahamu, tumekuwa na baadhi ya taarifa za watu mbalimbali hasa maeneo ya Rock City Mall pale, wakija na magari yao, wakirudi kwenye magari wanakuta vifaa vidogo vidogo vya kielektroniki vimeibwa, lakini vinaibwa huku magari yao yakiwa yamefungwa. Jeshi la Polisi limefanya ufuatiliaji wa kina kwa kutumia makachero na askari wetu wa intelijensia na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Dickson Mkama. Huyu ana miaka 32, ni Mkerewe, mkazi wa Kitangiri, akiwa na funguo zaidi ya 4 ambazo anazitumia kufungua magari ya wateja mbalimbali ambao wanakwenda eneo la Rock City Mall. Baada ya kumhoji kwa kina na kufuatilia, tumefanikiwa kupata laptop 5 za aina mbalimbali ambazo aliziiba kwenye magari tofauti tofauti, lakini na simu zikiwemo flashi za baadhi ya watu ambao waliibiwa kwa kutumia mtindo wa kufungua magari hayo na yeye kuweza kuiba vitu vya ndani. Operesheni ya kisayansi kwa kutumia askari wa intelijensia kuhakikisha jiji la Mwanza pamoja na mkoa kwa ujumla kuzuia vitendo vya kihalifu inaendelea, na watu wote ambao wanapanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu au wakiwa njiani au wakiwa wamefika mapema kabla hawajatekeleza vitendo hivi, kwa uhakika watakuwa wamekamata. Narudia, watakuwa wamekamatwa. Naomba wananchi waendelee kutupa ushirikiano, na kimsingi mtaji wetu mkubwa ni wananchi kuweza kufanikisha hali ya usalama ya mkoa wa Mwanza.
Ni mfanyakazi wa kampuni ya Nyanza Roadworks nikiwa afisa mahusiano. Kwa kweli tukio hili ambalo jeshi la polisi nchini Kwa kupitia mkoa wetu wa Mwanza ni tukio ambalo kwa kweli hatukuamini kama jeshi la polisi lingeweza kufanya kazi hii kwa muda mfupi ndani ya siku 6 kuweza kukamata basi gari hili ambalo tumeibiwa katika kampuni yetu. Na kwa kweli ukichukulia mkoa wa Arusha lilikokwenda ni sehemu ambayo gari inapoingia kupatikana kwa kweli ni kazi ngumu, lakini jeshi hili chini ya RPC mkoa wa Mwanza kwa kweli limefanya kazi kubwa ambayo limetutia imani kabisa kuwa Mwanza ni salama, Mwanza hakuna tatizo lolote.
Subscribe MCL Digital.